Waliaula, KTN News.
Na waziri wa elimu Profesa Ezekiel Machogu pamoja na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja wametia saini mkataba wa kudumu kuhusu mpango wa lishe wa shule za msingi za umma katika kaunti ya Nairobi. Mkataba huo pia utashirikisha Wizara ya Hazina ya Kitaifa na inalenga kufaidi zaidi ya wanafunzi 250,000. Mpango huo unaojulikana kama Dishi na Kaunti umegharimu shilingi bilioni 1.2 na umekumbwa na vizuizi vingi mahakamani.
Thank you, thank you very much.
Asante. Asante sana.
Here a bit, just a little bit here, to your left.
We expect that we should be able to cover each and every county in Kenya with a school feeding program. This we are going to progress, we'll do it. I'm sure that this particular financial year we are going to cover quite a number, and going forward, CS, with your support, we want to cover each and every county of Kenya, because that is what His Excellency the President of the Republic of Kenya expects us to do, because he wants every Kenyan child to access food.
We are saying that we want to increase this program from just the children in public primary schools. We will feed the hungry children. We will feed hungry people, ultimately, because that is the role of leadership. And remember when I said in Roysambu,
The school meals program is going to be very interesting. And so when I was told about it, I said we need to make sure that we not only perfect it, but push it to the limit. So I'm very happy that what I'm listening to, especially the experiments, even if there are new projects that have been covered.
Mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada na kushukuru sana kwa kuchagua kutazama taarifa zetu. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, mkiwa na mpiga picha Chris Makanyimba akiwa ndio amekuwa mwelekezi wangu na vile vile mtayarishi ama mhariri wa taarifa hizi kaka Patrick Njendi, na kushukuru sana. Mungu akipenda, kesho pia ni siku, na kutakia usiku mwema na vile vile utazamaji mwema. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans.